Na Daudi akajaribu.
And fastened the belt.
Na akajaribu kufunga ule mshipi.
When he tried to move, he was not moving comfortably.
Alipojaribu kusonga, alikuwa hasongi.
The Bible says, lay all the weights off.
Biblia inasema weka mizigo yote kando.
Take my yoke, for it is easy to carry.
Chukua nira yangu, maana ni nyepesi kubeba.
And David said, I don't care about your armor.
Daudi akasema, sijali silaha yako, sijali chapeo, sitaki hata upanga wako, naja upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
I don't care about your helmet. I don't even want your sword. I come with the sword of the Spirit, which is the word of God. And he went, and people were laughing at him.
Naye akaenda. Watu walikuwa wanamchekelea, maana aliposogea karibu akasema, Daudi, unafanya nini wewe?
Closer he got, and they said, David, what will you do? David picked 5 stones.
Daudi akaokota vijiwe vitano, na jiwe la imani, malaika wa Mungu, neno la Mungu, imani yake kwa Mungu na ujuzi na Mungu.
The stone of faith, the angels of God, the word of God, his belief in God, and the experience in God. And as he picked the stone,
Na alipochukua jiwe hilo,
the giant asked him, are you sure?
jile jitu likamuuliza, una hakika wewe wafikiria mimi ni mbwa nakuja kupigana nami na hivyo?
Do you think I am a dog that you come to fight me like that? And the man said,
Na yule mtu akasema,
and the God of Israel, whom you have defiled, shall deliver you, and your head will be on my hand.
Mungu wa Israeli ambaye umemtukana atakuweka na kichwa chako kitakuwa mikononi mwake.
And he took the stone, and as he was slinging the stone, he did not move away.
Akachukua jiwe, na alipokuwa anaisingisha hakutoka mbali, akasonga karibu naye.
He came closer to him. Get closer to your Goliath.
Songa karibu na Goliathi wako.
And as he threw the stone, the angels picked the stone and added more power.
Alipotupa lile jiwe, malaika wakachukua ile jiwe wakaiongeza spidi, ilipogonga kichwa ilikuwa kwisha.
And the moment it hit him, kwisha kwisha. Ladies and gentlemen, today you are going to face your Goliath.
Mabibi na mabwana, leo utakabiliana na Goliathi wako.
Today you must come out from your prison.
Leo lazima utoke katika gereza yako.
Today, the lions in your life must see the Lion of tribe of Judah in your life.
Leo lazima katika maisha yako lazima lione simba wa kabila ya Yuda kwenye maisha.
Today, the fire that you have, finishing you, trying to threaten you, shall be consumed with the all-consuming fire of God.
Lazima moto ulionao inajaribu kukutisha na itaangamizwa kwa sababu yule moto wao.
I tell you today, but the secret is in the worship.
Lakini siri ni kwamba aliabudu.
And after the worship, you will get her what she wants.
Baada ya kuabudu utampatia atakacho.
Let's go to God with worship and tell God, you are the King of Kings.
Twende kwa Mungu na ibada, tumwambie wewe mfalme wa falme, wewe ndio simba wa kabila ya Yuda.
You are the Lion of the tribe of Judah. And then tell God, release me from prison.
Na alafu mwambie Mungu, nifungue kutoka gerezani.
He says, is that all you want?
Hiyo ndio nataka tu, nitakupa zaidi.
I will give you more. As I release you from prison, the very, very people will give you a red carpet in the town.
Baada ya kutoka gerezani, siku wale wale watu watakupa sakafu ya mkao.
So today, change your tactic.
Kuanzia leo, badilisha mtindo wako, jaribu kuabudu na kusifu.
Try worshiping and praising Him. Now, there are two things about praise and worship.
Mambo mawili ya kuabudu na kusifu.
You praise God for what He has done for you.
Unamsifu Mungu kwa yale amekutendea,
But you worship God